Amen.
Nikwambie ndugu yangu, ukitii neno la Mungu hakuna wa kushindana na wewe. Hakuna. Hakuna. Na nakwambia hiyo ndio namna ya kusafisha njia yako to the glory. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Mimi nilikuwa gerezani na nilikuwa nimekwenda huko, sio kwamba nilihubiri Injili, nilikuwa mwizi na jambazi. Nyerere akatukamata wote, ilikuwa ni special operation, wote tukakuja tukatiwa ndani mpaka aseme tena mwaka 80 huu, na nimekaa huko miaka 6, 80, 81, 82 Kwaresma. Mtu mmoja akakosea, akaja kutangaza akasema wale wanaopenda kufunga waandikishe majina, wataenda kwenye selo moja wapewe chakula jioni kwa pamoja, badala ya kufungua kila selo. Mimi sikuwa na habari, kwa sababu wakati huo hata nikiwa jela nauza bangi na navuta bangi. Poleni sana, leo mnahubiriwa na mwizi jambazi aliyekuwa anavuta bangi na kuuza bangi. Poleni sana, pole sana. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Wakati wametangaza namna hii, sikuwa na mpango kabisa, wala sikuwa na nia ya kwenda kwenye selo. Mtu mmoja akakosea akasema wale watakaokwenda kwenye selo watakula wali na samaki. Na Wapogoro ukishazungumza habari ya wali na samaki, nikisema andika jina langu, si kwamba nakwenda kufunga, ni wali na samaki tu. Hiyo ndio nilipata. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie, tutaenda taratibu. Nataka tu ukwambie, wakati umeamua kumfuata Kristo, safisha njia yako. How? Kwa kushika neno la Mungu. Hakuna njia nyingine. Baraka, nikwambie, baraka ya kweli inapatikana pale unapotembea katika neno la Bwana.
Amen.
Watakuja hata manabii, watakuja hata na mitume, watakuwekea mikono, watakupaka mafuta, lakini kama mwenyewe huendi kwenye neno la Mungu, itakuwa dakika mbili tu unarudi pale pale. Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Jumapili tulikuwa kule Iringa, wiki ile nyingine wana kongamano pale Ilula, nyingine iko pale Iringa mjini, nyingine iko huko Mafinga. Mimi akanipeleka Ilula kwa sababu father pale mzungu apendi kabisa karismatiki na apendi mikutano, lakini amesema okay, fanyeni mwaka huu niangalie. Wakasema wewe mzee, kwa sababu ni mzee, nenda kakae pale na mzungu mtaelewana. Na tumekaa pale kwa muda wa siku 10. Haleluya, haleluya. Ile Jumapili anafanya misa, anasema zamani nilikata shauri kupinga karismatic, lakini sasa nimekata shauri kuipenda karismatic. Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Na mimi naomba jioni leo, hata kama mtu hapa wewe umekasirika, kama upendi Yesu, leo utapenda Yesu.
Amen.
Hakuna kitu kitamu, hakuna kitu bora, hakuna kitu muhimu kama Yesu Kristo. Achana na mambo yote. Ukitaka kufanikiwa kwenye maisha yako, kamata Yesu.
Amen.
Utasonga mbele.
Amen.
Hata kwenye masomo yako ukiwa na Yesu Kristo utasonga mbele. Hata kama kwenye matatizo, kamata nani? Yesu. Mimi nimeshika Yesu, nimetoka jela. Ndugu zangu wakakusanya wakapeleka, wakasema nenda shamba kijijini, hapo utarudia kazi. Nikaenda kwetu huko Ifakara huko, sikukaa mjini, nikapewa trekta na tangu nikaenda kukaa kando kabisa huko kilomita kama 16 kulima. Kalima shamba pale kama 500. Mwaka wa kwanza mimi eka 60. Yesu akabariki, tukapata gunia zaidi ya 900 pale. Pigia Mungu makofi. Mungu ni mwema sana. Ukishika neno lake atabariki sana. Sisemi maneno mengi kwa sababu nataka kuzungumza habari nyingine ya vijana. Amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati niko kijana, siko mzee, na nimekaa porini. Wazee wote wa mjini wanasema huyu kijana vipi? Anakaa huko porini, anaacha visichana hapa vizuri warembo wako hapa town. Yeye anakaa mjini porini, anakaa na wanyama.
Hawakujua kama ndani yuko nani? Yesu. Na kule siku moja wakati tunasoma Bible, Mungu akaniambia ukuja hapa kulima, preach my word, hubiri Injili. Siku hiyo ya pili nikaanza kutembea katika nyumba za kando kando pale mahali na wazungumzia, lazima sisi wa Katoliki tujenge kanisa. Na Jumamosi wakaja tukajenga kanisa ya miti, tukaweka tu miti namna hii. Na mimi nikaanza pale siku ya Jumapili, watu wamekuja wameoga smart, wanakuja kwenye misa. Nikasema ibada bila ya padri, kuna kitabu cha Mithali nyuma. Nikawa naongoza misa pale kwa mwaka mzima. Tunatwanga Injili na tunaombea Holy Ghost na pia tunafukuza pepo kwa jina la nani?
La Yesu.
Kishika neno, Mungu anakuondoa taratibu. Unajua, sikiliza nikueleze. Kuna mpango juu yako wa Mungu. Kila mtu na tofauti, hatufanani. Kila mmoja na mpango wake. Na ukianza kumfuata Yesu, Yesu ataanza kufungua ukurasa wa mpango wake taratibu. Kuna wachache wanaweza kuonyeshwa mapema Mungu amewaita kwa jambo gani. Wengine na kila ukurasa ukifika unafunguliwa mbele, kila ukurasa ukifika unafunguliwa mbele, unakwenda namna hii. Mimi sikujua kama hata siku moja nitahubiri Ulaya, na Kiingereza chenyewe kina mapengo, Kiingereza sio proper. Lakini Bwana Roho Mtakatifu anapita kwenye broken English, anapita mpaka kwa watu, anagusa, anaponya watu, anaondoa magonjwa.
Yes.
Watu wanasema amen, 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 amen.
Yes. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Usikae hapa ukafikiri wewe ni mtu wa mwisho. Usikae hapo ukafikiri hapa ndio umefika mwisho. Hapa ni mwanzo tu, kuna njia yako. Ukifuata Yesu atakutengeneza, atakuhuisha, atakuunda, utakwenda sawa sawa hata mahali ambapo ulikuwa unafikiri huwezi kufika.
Amen.
Waache wewe kufika. Hata baba yako alikuwa hajui kama utafika, hata ndugu zako hawajui kama utafika. Kwa nini? Anakwenda huwezi, lakini Yesu anajua nafasi yako, atakufikisha pale mahali.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumeenda Ujerumani, mwizi fulani jambazi, tukakaa kule 6 months injili, tukapiga injili Poland, tukapiga injili mpaka Holland, tukarudi hapa Kenya, Uganda, kule Ghana, Nigeria, Cameroon, kote Botswana, mpaka kule South Africa. Mwizi, nakwambia kama mimi mwizi namna hiyo, what about you? Vipi kwako? Wewe ni bora kuliko mimi. Wewe ni bora kuliko mimi.
Amen.
Hujafanya dhambi zozote. Mimi nilipokuwa gerezani walinisomea kesi. Nilikuwa na kesi 13 za mauaji 6 huko ndani. Wakaniambia, wewe rafiki yangu hutoki jela. Ukishinda hii, hii unashindwa. Ukishinda hii, hii unashindwa. Nikasema kweli, nikishinda hii, hii nashindwa. Lakini siku ilipokuja, watu wa kwanza kabisa kuita jina langu ni Esther Mtema. Lazima kimya, inatoka mwana mfalme. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Takwambia usijiangalie jinsi ulivyo kwa nje.
Yes.
Kuna kitu ndani. Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kuna kitu ndani.
Amen.
Kuna kitu Mungu ameweka huku kwako.
Yes.
Tambua hicho kitu. Alafu tembea katika njia ya Bwana, utashangaa.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina. Kuna nguvu iko ndani, ukitembea pamoja naye mambo yatakuwa tofauti. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.